Nimependa sana situation ambayo tunapitia ya mafuta inatushape namna ya kujua matumizi sahihi ya
Yeah.
Sahihi.
mafuta.
Yeah.
Definitely.
Umenielewa? Kuna safari za msingi zisizohitajika zinapungua.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Mhm.
Watu wanaweka mafuta na kutumia mafuta kwa nidhamu, kwa sababu wanajua kabisa mimi
Yeah.
Hakuna.
natakiwa niwahi kufika ofisini ama eneo langu la biashara.
Yeah.
Yeah.
Umenielewa? Kwa sababu kuna mtu tulikuwa tuna tabia Clinton, hiyo kitu wanaume tulikuwa nayo sana. Oye mwanangu wapi? Ah, ndo natoka job mwanangu, niko Tegeta hapa, njoo basi tu tupige hata mbili tatu tuzungumze. Hizo safari zote zimekufa.
Kabisa.
Umenielewa? Kwa mtu ana concentrate na zile safari za msingi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, hili swala japo ni janga, lakini tunalichukua kama funzo.
Exactly. It's a good thing at the other side.
Ni kama ilivyokuwa corona. Ni kama ilivyokuwa corona
Kwa sababu yeah.
Yeah, of course.
mpaka sasa hivi tuna tendency ya kunawa mikono all the
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hili swala pia la janga, inasemekana wamama wengi majumbani sasa hivi wamepata tabasamu.
time. Yeah.
Kwa sababu wababa
Yeah.
Wanaume wanarudi
wengi tulikuwa tuna tabia, kwa
Wanawahi kurudi.
mapema.
sababu mafuta ni bei rahisi, unaweza ukatoka ofisini ukasema upitie Mikocheni ukamwone Casto, ukitoka Mikocheni uende kupitia mitaa ya labda ya Mwenge ukamwone Sijui, lakini sasa hivi ni target, natoka nyumbani asubuhi na kiasi cha shilingi 15,000 kitanifikisha ofisini, nikitoka ofisini natakiwa moja kwa moja kurudi nyumbani niende kukaa na familia.
Yeah. Unaenda sehemu nyingine, narudi nyumbani.